Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana wapenzi watazamaji ambao mnatuona kupitia hii channel, tukiwa tunaeleza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukiwa tumemaliza muhadhara katika mji wa Tangulbei, tuko safarini tunaelekea katika mji mwingine ili kuweza kufikisha kalima hii, kalima nzito kabisa. Hii ni kalima ambayo maswahaba walipitia tabu kubwa sana pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanafikisha hii kalima. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iko na umuhimu na kunahitajika jitihada kubwa sana kuingia mashambani ili kutangaza Uislamu na kueneza dini hii yetu nzuri ya Uislamu. Katika video zimetangulia ambazo mmeona za Tangulbei, Lonyek na kwingine kote, hii ni Waislamu, nyinyi wenyewe ndio mna support, mnatoa hela zenyu, mnatoa mafikira fikra zenyu, angalau tunaweza kusafiri katika hii mitaa. Ilikuwa tuwakumbushe ya kwamba ndugu zangu Waislamu, video ambayo tuliweka mwisho kabisa ni jambo lilitusikitisha sana kuona ya kwamba Waislamu wallahi wengi hata hawana shughuli na masala ya dawa. Ukiitisha kitu kama mchango, wengine wanasusia, wengine wanaona pengine kuna wale wahadhiri ambao wanafaa kupewa na wengine hawafai kupewa ili kuweza kutangaza hii dini ya Allah. Jambo ningependa kuambia ni mkumbuke ya kwamba hii kazi ya dawa inafaa sote tusapotiwe, si kwamba watu fulani ndio wanapewa support wengine hawapewi support. Hapana, dawa wallahi, sadaka inafaliwa kwenda kwa yoyote, si ati watu fulani kwa vile wamekaa sana katika mihadhara ama wamefanya sana katika mihadhara, wakija wengine wanakuwa ni wenye kususiwa. Hapana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bado tunahitaji support zenyu, na sio sisi, dini ndio inahitaji support zenyu ili dini yenyewe iweze kufikishwa katika mashamba. Ukiangalia huku ni mashambani kabisa, sehemu zingine tunaingia hakuna Waislamu, sehemu zingine unaingia hakuna, yani hakuna Waislamu kabisa. Kwa hivyo inahitajika mimi na wewe tuweze kushirikiana ili tuweze kupeleka bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuko na gari ndogo inatumia mafuta, sisi wenyewe walimu tunakula tunalala. Kwa hivyo inahitajika insha Allah tuweze kusaidiana katika hizi harakati za dawa, na pengine kwa wale ambao wamezoea kutusupport, pengine huwa tunakupigia simu, tunakutumia message, wallahi usichoke, maana hautoi kwa ajili yetu. Unajua kwamba ukifanya biashara na yeye wallahi yaumul kiyama atakulipa. Unachofanya ni unatoa katika akaunti yako ya hapa duniani unaiweka katika akaunti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi utapata jazaa yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul kiyama. Hizi ndizo zitu, huwezi jua ni amali gani ambayo huenda ikakusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ukadharau ama ukadharau walimu, lakini usituangalie sisi, angalia kazi ambayo tunaifanya ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo sina mengi, namkaribisha al-akhi Sheikh Abubakar aweze kuzungumza mawili matatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun anna bail azim alladhi hum fihi mukhtalifun ila al-akhir al-aya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dinu nasiha. Ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji wa chaneli hii pendwa, chaneli ya Koech Abubakar Dawa, kikundi ambacho kwamba kinajaribu kujizatiti japo kufikisha Uislamu, si kujionyesha kwa watu ya kwamba tunajua sana, ama kujionyesha kwa watu sisi ndio walimu wazuri, ama kujionyesha kwa watu ya kwamba sisi tunajua kutembea sana. La, ila ni kwamba tunatekana sisi kujua ya kwamba kundi hii ama kundi ya dawa, kundi zote ziko sawa tu, na kama alivyosema Sheikh Said ni kwamba tusiwabeze wengine na wengine, yani isiwe watu wengine ama makundi mengine tunaona ndio bora, makundi mengine sio bora. Makundi yote yanatangaza kalima tukufu, kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na kama tulivyoitisha tangu juzi msaada wa mafuta na pia vile vile kuweza pengine kuwakumbuka watu nyumbani na kwa kutumia kitu.